Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya taifa ya Tanzania wakiwa ugenini dhidi ya timu ya taifa ya Kenya, ambapo kikosi cha Tanzania kinafahamika kwa jina la Taifa Stars na huku Kenya wao wakifahamika kwa Harambee Stars. Lakini mchezo huo tunaona umeweza kumalizika baada ya timu ya taifa ya Tanzania kufungwa goli 2-1, ambapo tuweza kushuhudia katika dakika ya 20 mchezaji Eric Kapito aliweza kumalizia pasi safi iliyotoka kwa Lawrence Juma na kuipatia bao la kuongoza kwa timu ya Kenya. Lakini kwa upande wa timu ya Tanzania tuweza kushuhudia Ayoub Lwanga, mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Azam, aliweza kuisaidia kuchomoa goli hilo ambapo alifunga dakika ya 38. Lakini tumeweza kushuhudia kwa upande mwingine katika kipindi cha pili Hassan Abdallah aliweza kutumia makosa yaliyofanywa na kiungo Himid Mao na kuisaidia timu ya taifa ya Kenya kupata bao la pili mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake. Basi matokeo baoni yalikuwa yanasoma kwa goli 2-1. Mchezo huu wa Taifa Stars ni kwa ajili ya kujiandaa na michezo ile ya kufuzu AFCON, ambapo tunaona kikosi sasa kinanolewa na mwalimu anayefahamika kwa jina la Kim Poulsen, na huu ni mchezo wake wa kwanza akiwa na wachezaji wa Tanzania, na tunaona mchezo huu wa kwanza kwa upande wa Tanzania wameweza kupoteza kwa goli 2-1, na mchezo mwingine watacheza na Kenya tarehe 18 ya mwezi wa tatu mwaka 2021, na mchezo huo tena utachezwa Kenya kwa ajili ya kujipima kuona je, kikosi kikienda katika mashindano kitaweza kufanya kweli. Lakini kwa upande wa kikosi cha kwanza siku ya leo, golini alikuwa ni Juma Kaseja, namba 2 siku ya leo alikuwa ni Israeli Mwenda, namba 3 ni Nixon Kibabage, 4 ni Kevin Yondani, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, huku sita siku ya leo amecheza Himid Mao Mkami, na tumeweza kushuhudia namba 7 ni Idi Suleiman Nado, namba 8 ni Faisal Salum, 9 ni Faridi Musa Maliki, 10 ameweza kucheza Salumu Abubakar Shua Boy na 11 ameweza kucheza Ayoub Lwanga, ambapo tuliweza kushuhudia katika dakika ya 46 Metacha Mnata aliweza kuingia na kuchukua nafasi ya Juma Kaseja, huku dakika ya 68 tumeweza kumshuhudia mchezaji Deus Kaseke aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Faisal Salum, na striker Abdul Hamisi Suleiman aliingia dakika 68 kuchukua nafasi ya Faridi Musa Maliki, na Yasin Mustafa aliingia dakika 75 akichukua nafasi ya Nixon Kibabage. Kwa upande mwingine Taifa Stars wameweza kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini matokeo ndio hivyo yanasoma 2-1, na mchezo unaofuatia watacheza tena hapo hapo Kenya dhidi ya Harambee Stars. Na tunaona kwa upande mwingine kikosi kipo chini ya kocha Kim Poulsen kwa mara ya kwanza anakinoa kikosi hiko baada ya kuchukua majukumu ya Etienne Ndayiragije aliyetimuliwa na TFF kutokana na matokeo mabaya ya Taifa Stars. Dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako wewe unaitakia Taifa Stars maandalizi gani kuelekea katika michuano ile mikubwa ya kimataifa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.